Bwana Yesu Kristo asifiwe. Tunaendelea na ile part 1 ambayo ilikuwa watu hawa nilikuwa nimefika mahali ambapo inasema Yeremia bado 5 ule mstari wa 28. Wamenenepa sana, wanang'aa, naam, wamepita kiasi kwa matendo maovu. Watumishi wa sasa wana pia watumishi tunakuja makanisani, maana ili ni taifa takatifu, walokole, watu ambao Mungu ameokoa, watu ambao Mungu amesimamisha ili wamtumikie. Hawako na Mungu tena. Wamejiweka kwa kutafuta mali, wamejiweka kwa kutafuta jinsi wao wanavyong'aa, yani kujifurahisha, kufurahisha nafsi zao, kujing'ang'ania wenyewe, kupata kiasi, kupata fedha. Wanang'ang'ania kupata fedha, wanang'ang'ania kupata kila ambacho wamekusudia wao kupata. Amen. Lakini sasa hawamuogopi Mungu, hawamuogopi Mungu kamwe, hawamuogopi Mungu kamwe. Wao wanatafuta kujinufaisha. Matendo yao ni maovu, hata kufika sasa hawatetei mahitaji ya mayatima wala wajane. Mungu anasema, je, asiwapatilize kwa mambo hayo, asema Bwana, na nafsi yangu, je, nisijilipizie kisasi juu ya taifa la namna hii? Mungu amechoka. Aliyoweka kuwa kama wachungaji kwa kondoo wake wamekengeuka, wameenda katika njia zao, wanatafuta mambo ya ubatili, wanatafuta mambo ya kidunia, kujinufaisha nafsi zao. Wako mbioni, wanatafuta mali, wako mbioni, wanatafuta mambo mema, maisha mema, maisha ya raha, maisha ya kujifurahisha ambayo ni ubatili. So Mungu anasema, je, asijilipisie kisasi? Maana wanayofanya ni mambo ya machukizo kwa Mungu, kama wana wa Israeli walivyoasi, wakajitengenezea miungu, wakaenda katika mambo ambayo Mungu hakufurahia nayo, aliwaangamiza. Na ndivyo hivyo Mungu anauliza, je, asijilipisie kisasi? Na mpendwa, tunapofika mahali kama hapo, Mungu ana uwezo wa sekunde moja kuangamiza hata nchi yote. Ana uwezo huo. Ni vile kwa sababu ya rehema na msamaha na uvumilivu, sio mwepesi wa hasira Mungu wetu. Wapendwa, tubuni dhambi, tumrudie Mungu mkuu aliyeumba vyote viishivyo. Tumrudie Mungu anayetupenda, maana yeye si ule wa hasira zinazo last for long. Kuna andiko nilikuwa nasoma, Mungu alikuwa anauliza, je, kwamba mwaweza kumpata hata mtu mmoja, kwamba yuko mtu mmoja awaye yote atendaye kwa haki, atafutaye uaminifu, nami nitakusamehe mji huu. Na wajaposema kama Bwana aishivyo, hakika waapa kwa uongo. E Bwana, macho yako je hayaangalii uaminifu? Umewapiga, lakini hawakuhuzunika; umewakomesha, lakini wamekataa kurudiwa. Wamefanya nyuso zao kuwa ngumu kuliko mwamba, wamekataa kurudi. Unaona, Mungu mpaka anakuja anasema, je, hakuna hata mmoja? Ninatafuta hata mmoja ule mwaminifu kati yenu ili aokoe, ili aseme, aliye apige magoti, anyenyekee, Mtu mmoja mwaminifu. Tazama jinsi Mungu wetu anavyotupenda, Mungu wetu alivyo sio mwepesi wa hasira. Anasema, je, atapata hata mtu huyu mmoja akaomboleze, akaombe juu ya taifa, juu ya mji huu, juu ya dunia, Wapendwa, tuombe rehema, tutubu, maana Mungu ametubembeleza vya kutosha, na muda ni wa mwisho mwisho, nyakati ni za mwisho mwisho. Hatucheki tena na maadui, hatucheki tena Tuko mbioni, maana bwana harusi yu njiani. Akija akipata bi harusi hayuko tayari, nini itafanyika? Si atarudi, maana huyu bibi harusi alimpa muda wa kujiandaa, lakini bibi harusi ni kama hakusikia sauti yake ama alimdharau bwana yake, so akaamua kufanya mambo yake na kusahau kuwa kuna harusi, kuna karamu ambayo inaandaliwa. Ukisoma Ufunuo utaangalia, heri walioalikwa karamu ya harusi ya mwana kondoo. Ina maana kuwa hii karamu ya harusi kuna bwana harusi na kuna bi harusi. Bwana harusi ambaye ni Bwana yetu Yesu Kristo anapokuja kuchukua kanisa lake, hiyo ni kama ndoa, tunaunganishwa, tunakuwa mwili mmoja na Kristo. Amen. So nitasoma mstari Yeremia 5 mstari wa 30. Jambo la ajabu la kuchukiza limetokea katika nchi. Manabii wanatabiri uongo na makuhani wanatawala kwa msaada wa hao. Manabii wanatabiri uongo. Manabii wanatabiri uongo kivipi? Wana kile ambacho wanatabiri ni mali, pokea mali, pokea gari, mashamba. Mungu anena hivi, utakuwa mkubwa, utapokea gari, utapokea. Hakuna maombi ya toba. Manabii wamekengeuka, hawataki kusema mambo ya Mungu. Nabii kuongea uongo ni kuwa inamaanisha kuwa haufunzi watu kuogopa Mungu, haufunzi watu kumtii Mungu, kumcha Mungu, kufata njia za Mungu. Kazi yako ni kushughulika na mali, kushughulika na how people will get money, how people will live a happy life. Hamuogopi Mungu. Hata watu wengine makanisa ya sasa, kuna wasichana huvaa, wanadada wa siku hizi, wanadada wetu ambao tunawaombea rehema ili Mungu aweze kuwabadilisha, wanavaa mavazi ambayo ni machukizo sana kwa Mungu. Mtu huenda hivyo kanisani. Nabii au mchungaji anaona ile ni dhambi, lakini hawezi kemea, maana anataka kujinufaisha, anataka nafsi yake ifurahie. Wananyanyasa yatima, wananyanyasa wajane kwa kuwafanyisha kazi ngumu ili wawapelekee sadaka. Watu wanahangaika nje ili mchungaji huyu ama nabii huyu wa uongo, mtumishi wa Mungu aweze kujipatia, kujinufaisha, ili hali watu hawa wanateseka. Hamuogopi Mungu, ina maana hamtii sauti ya Mungu. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Tumuogope Mungu jamani, hukumu isije ikatupata. Kuzimu si mahali pazuri pa nafsi yako kwenda. Mambo haya ni upepo yanapita, ni muda mfupi tu, ni ubatili. Tuko duniani muda mfupi sana. Kifo kinaweza kuja anytime, like inaanza tu na kichwa, maana Mungu anajua pia usipomsikiza Mungu yuwaweza kuondoa mwenyewe. Amen. So tumwogope Mungu jamani. Na hata Wakorintho wa pili, ukisoma Wakorintho wa pili, Wakorintho wa pili, I mean Wakorintho wa kwanza, ukisoma sura ya 3 mstari wa 17 na ukuje Wakorintho wa kwanza bado sura ya 6 12 to 13, tunafundishwa jinsi ya kuweka mili yetu. Wanaposema ikimbieni zinaa, watumishi wengine hata mguzii. Saa hizi makanisa ya Mungu yamegeuzwa kuwa kama ni kahaba. Ukahaba ndio unaofanyika makanisani na biashara, si kuongea, si kupeleka watu katika njia ya uzimani tena. Ikimbieni zinaa, vitu kama hizo hazisemwe, hazifundishwi katika makanisa. So kondoo wa Mungu hawajui, hawana neno la maarifa, na ni karama mojawapo ya Roho Mtakatifu. So kama wewe ni mchungaji ama nabii na ufunzi mtu kubadilika kutoka katika njia za ubaya, kutoka njia za ubaya na kwenda katika njia za ukweli, unafurahisha watu ndio wakupende. Lakini kuna mchungaji alisema kitu hapa na kweli nikaamini.
Hata kama utafurahisha dunia ama utafurahisha Mungu, people will still, watu still watakuhukumu, watakukriticize, watakuweka chini, watakutoa makosa. So heri wakutoe makosa ukiwa kwa Mungu kuliko wakutoe makosa kama ukingali ukitumikia dunia. Amen. So mtumishi alinibariki sana kwa hiyo neno, na Mungu ni mwaminifu. Mungu ni mwaminifu na ninamshukuru kwa yote. Ninamshukuru kwa neno lake. Tafadhali tuombe rehema kwa taifa, kwa nchi zetu, kwa mabara, tuombe kwa dunia kwa ukubwa, dunia kwa ukubwa. Watu warudie Mungu, watu warudie maombi ya toba, watu waombe msamaha, watu waombe rehema. Tufunge na kumlilia Mungu ili aweze kuturehemu, ili aweze kutusikia sisi kama watumishi, sisi kama wana wake. Uzuri ni Mungu ni kama baba yetu. Yesu Kristo ni kama baba yetu. Tunapomlilia Baba, tunapomwomba msamaha baba yetu, baba yetu pia hufurahia, anaona mtoto wangu, je, amekosea, nimemwongelesha, lakini akanisikia, akanirudia, hata tupiga na mapigo ya ajabu. Lakini unapokuwa mtundu, baba yako anakurekebisha toka huku kuja huku, lakini unaendelea kwa njia hizo hizo, utaangamizwa hata kama sio yeye. Anapokulaani, anapoongea na hasira na uchungu, kuna vitu vibaya vinaweza kukupata, kuna majanga yanaweza toka huko yakakuangamiza. Kuna vitu vibaya kama magonjwa yanaweza toka huko ukakuwa mmojawapo wa hao watu ambao watakufa wa kidunia. Utakufa maana hauna ulinzi, hauna msaada wowote kutoka kwa baba yako. Amekulaani, ashakutupilia mbali, ushakataliwa. Amen. So wapendwa, tumrudie Mungu, turekebike. Mungu azidi kuwabariki, azidi kuwabariki, awabadilishe mawazo yenu. Kuanzia sasa mkawaze mambo mazuri, mkatembee kwa njia zilizo za sahihi, mkatubu dhambi zenu na kurekebika kabisa, msirudi huko katika dunia. Heri uumie kwa Kristo kuliko kuumia ukiwa unajaribu kufurahisha wanadamu, ukijaribu kwenda na mfumo wa kidunia ambao ni ubatili. Utaumia duniani na bado utaenda katika uharibifu wa umilele ambao ni kuzimu, ambao ni moto wa milele. Mungu awabariki wapendwa, sina mengi. Endeleeni kufollow kwa yale ambayo ni mafundisho. Wa kwanza subscribe na ulike, and you can also comment to see what you can ask or what you want to know more, and God will bless you. Amen.